Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, niko hapa na Sheikh Hamid Imam. Mimi sikuwahi mashindano ya maboti na nilikuwa nina hamu sana, lakini nilienda mahala mambo ya kifamili ya kumshughulikia mamangu na nikachelewa. Nikija mashindano yashamalizika. Labda utatuambia nini kwa kile ambacho kwamba ulikiona katika mashindano ya maboti, kile ambacho kwamba cha kukipongeza, na labda ikiwa kama kulikuwa na changamoto basi pia utueleze ili yakifanywa tena mashindano kama haya yawe yenye kuboreshwa inshallah.
Bismillahi rahmani rahim. Ama kwa hakika mashindano yalikuwa mazuri, na kwa vile ilikuwa ni mara ya kwanza wamejaribu sana waliotayarisha haya mashindano, na mashindano yamekuwa mazuri, lakini kuna mambo ambayo kwa vile sasa ilikuwa ni mwanzo, lazima pengine walikuwa hawayajui katika mambo haya mashindano. Kule kwetu Lamu mashindano yamekuwa yakifanywa kila mwaka, kila event ikitokea, kwa sababu kilele cha sherehe za utamaduni wa Waswahili huwa ni mashindano siku zote. Mashindano pengine maoni mwaka mwingine wakianzisha wakiyafanya iwe zile jahazi, kuna jahazi, kuna na yale madau makubwa yale kasa, kuyachanganya pamoja yote kushindana si sawa ilikuwa, kwa sababu zile jahazi hazitoshani na zile madau makubwa yale. Kwa hivyo ilikuwa yale madau yale tunaita makasa yawe yanawekwa mbali na zile jahazi ziwekwe mbali siku nyingine. Kila maana kama ile na ile jahazi ilitoka namba 4 mashindano ile ndio namba 1 kwa sisi ambao tunajua mambo mashindano, lakini imekuwa namba 4 kwa sababu imechanganywa pamoja na zile madau makubwa yale makasa. Jambo lingine tulikuwa tutakwambia wana organize haya mashindano ya kwamba haya mashindano yana gharama kubwa. Gharama yake ni kubwa sana wakati yakitayarishwa. Wale wanaotayarisha mashindano, wale wenye majahazi wanagharamika sana. Kwa hivyo twawaomba wakiwa watayafanya tena miaka ijayo, wawe zile zawadi na wale wanaoshiriki wawe at least wataweza kucompensate na zile gharama wanazotumika, kwa sababu jahazi ikiamua kuingia katika mashindano mwezi mzima haifanyi kazi. Wale baharia wanataka kula kutoka. Na sasa mashindano ya Mombasa, majahazi yatoka all the way from Lamu to Mombasa, inakuwa ni safari ya siku 3 kuja, siku 3 kurudi, na chakula na nini na, kwa hivyo inakuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hivyo twaomba wanaoyatayarisha haya mashindano mwaka mwingine wayafikirie kwa ukubwa zaidi, na wakiyafikiria kwa ukubwa zaidi yataleta hizi sherehe pia zitafana zaidi. Mimi yangu ni hayo kwa leo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.